Mwanamke usoni na nataka majibu ya maswali yao. Kile kimemkuta yule. Sasa nini? Eh? Sasa nini? Wangu unanena wa kwanza. Hapo nitakupindua sheria.
Ni yale yale.
Andakunywa nywele.
Mbona sielewi?
Hivi kaka.
Eh, dada.
Hii ndio style mnayochezea, si ndio? Yaani mimi nimekuja na mgeni, afu mnanionyesha style za ajabu. Si ndio mnajifanya nyie
Hapana, hapana.
huyu kiziwi, si ndio?
Wasemaje?
Ah, leo ndio umekuwa kiziwi, si ndio?
Si vizuri hiyo kisauti. Wasemaje? Wasemaje? Mambo yake yote yalifanikiwa dada.
Nyinyi kaka wa aina gani?
Mike. Si unaona mambo ya ajabu haya? Hivi ni vitu vya ajabu ndio. Umenichoka si maana yake? Umenichoka. Mambo gani unanifanyia?
Sio hivyo.
Astaghfirullah.
Kaka. Sasa nini haya mnanionyeshea jamani ndugu zangu?
Ase. Nitakuchanganya wewe.
Asemaje huyu?
Usilete ndimu mimi ndimu wewe. Mimi kitambo.
Kuna sauti.
Wewe.
Toka nzuri.
Wewe kasanga na nyinyi mtakuwa wazima.
Vizuri.
Eh.
Mama, ameenda wapi mama?
Nyinyi mnapotaka.
Eh?
Ase, oa. Au wewe oa wewe nyinyi.
Anataka nguo.
Wewe mnanidhalilisha.
Pause. Tamka taratibu taratibu, sawa eh? Kaburi la mamenu litapiga ufa hilo eh?
Jamani bao. Jamani bao.
Kashaanza kulalamika.
Ai.
Asante. Baada ya mtanango mzito kabisa wa nguvu baina ya Upendo na Chingpong ambayo ni timu kutoka huko maeneo ya Buza kanisani na timu kutoka Tambukareli huko Azimio, na mtanange umeisha kwa 1-1 kwa baada ya kuwafikiana wachezaji na wacheza wa mpira. Tukiwa tunamuona hapa mkubwa kidogo. Habari mkubwa?
Salama bwana, vipi hali?
Vipi mpira ulikuwaje?
Bwana, mpira kwa upande wetu kwamba mpira ulikuwa mgumu sana kwa sababu wachezaji walikamiana sana, lakini tujaribu kutafuta nafasi, ndio hivyo tena kwamba dakika za mwisho kwamba 1-1.
Asante. Baada ya kipindi cha kwanza kuongozwa bila refa, akaja nusu yake mpaka kumalizia kipindi cha pili. Wewe uliona mabadiliko gani katika hilo?
Bora ule mpira tungecheza bila refa kwa sababu baada ya kuingia kwa refa tu basi mpira ulivurugika, watu wanakabana kwa kukamiana, watu wanaumizana, watu wanachaniana mashati na kwa si mpira mzuri.
Lakini tuliona challenge kidogo baada ya kuingia refa likapatikana goli kutokana kidogo kulikuwa na usimamizi, lakini mara kwanza kulikuwa kuna mvutano. Ilikuwaje na hili nalo alisemaje?
Yaani kwa upande wangu mimi nasema kwamba mpira mwanzo ulikuwa ni mpira mtamu sana kwa sababu kila mtu alikuwa lango la mwenzake anaona kama vile kuna kiza, sawa eh?
Ndio.
Yaani mtu kukwenda katika lango la mwenzako ni sasa unafanya kazi kubwa, lakini baada ya kuingia kwa refa tu tuliona mengi tu ambayo yanafanyika. Yaani kwamba watu wachezea halafu faule, watu wanaumizana ovyo ovyo, na maana kwamba haina maana yote yani.
Asante. Jina nani?
Naitwa Jay Mawezo.
Jema Uwezo. Huyu alikuwa ni Jema Uwezo na yeye alikuwa ametueleza kwake ambayo ni mazuri. Tumuone goalkeeper. Goalkeeper yeye alikuwa amesimama kutoka raundi ya kwanza, raundi ya pili akaingia goalkeeper mwingine. Habari bwana?
Salama.
Jina nani?
Bwana, mimi naitwa Hasani Abdalla maarufu kama Makilika Master, msanii wa Star Shine.
Star Shine ndo anapotokea.
Yeah.
Sawa.
Ndio.
Kama kawaida ulivyosikia ni jina lake anaitwa
Makilika Master.
Makilika Master. Wewe unaosemeaje mchezo kutoka kipindi cha kwanza pale palipokuwa bila refa na alipoingia refa na mpaka mpira ulipoisha?
Unajua katika sheria 18 za mpira, mpira huwezi kucheza bila refa.
Ndio. Ndio.
Ili uwe mechi hata kama fair play lazima refa afanyeje?
Awepo.
Awepo. Mimi nimekuja kuona kweli kipindi cha kwanza ulikuwa unacheza mpira watu wanaumizana, wanachanana mashati uwanjani.
Ndio.
Umeona, kuja kuangalia kama msanii wangu nasimama kama katibu, kachaniwa shati, umeona? Lakini alivyokuja refa kweli tumeona mpira umechezeka. Umeona umechezwa fresh nini? Walitukamia, wamekuja kwa sababu na jezi, walitukamia, lakini tunaona kabisa mpira tumeutawala. Isipokuwa udhaifu tu ulikuwa wamaliziaji walikuwa hakuna. Laiti kama wangepatikana wamaliziaji, basi kwa tunawapiga nyingi tunawaokota. Na imani wiki ijayo ndawaita tena waje, tutawaalika.
Asa wewe ulikuwa na maoni gani juu ya hii mechi iliyotoka?
Hii mechi mimi nimeshukuru kwa sababu tumecheza tumemaliza salama, hamna mtu aliumia, wote tumetoka salama, lakini tu nasema vipi wajipange wiki ijayo.
Ndio.
Kama hili kwa walikuja nyumbani, sasa tunataka twende ugenini tukaonyeshe huko kwao kwamba sisi ndo Star Shine Artist Group.
Asante. Kama umemsikia, huyu ni goalkeeper ambaye alifungwa na mtu mmoja kutoka Mangoka kwa goli la mbwembwe kabisa, naye vile vile anashangilia ushindi ambao ulifungwa na mchezaji wao wa mshambuliaji. Sisi ni G Sport TV, endelea kuwepo nasi uone vingi vya kustaajabisha. Na sasa hivi imeingia nizamu ya Rede, tutaenda kuiangalia Rede jinsi ilivyokuwa. Rede itakuwa ipo vizuri tu na watoto watacheza, sijui upande wa pili kama kutoka kuna Rede, lakini mambo kama hebu tuende tukamwone mmoja kati ya wachezaji mkubwa, team captain ndio huyu. Team captain, habari?
Salama tu.
Majina?
Jina naitwa Suleiman.
Suleiman nani sasa?
Suleiman bin Daud.
Jina la usanii?
Naitwa Mansule.
Unatokea kikundi gani?
Natokea Sanaa Artist Upendo Group.
Asante. Labda unasemeaje mpira ulivyoanza mpaka ulipoisha?
Mpira ni mzuri, tumecheza vizuri, wenzetu walikuwa kidogo hawako fair, lakini tumecheza mpira vizuri kwa ushirikiano, tumepata draw. Mimi naahidi kama alivyosema wenyewe watatuita tena au watakuja nyumbani kwetu, tutacheza nao mpira vizuri na atakoga goli 3. Leo hii wapo kwao, wametumia uwanja wa kwao nyumbani, wametumia refa wa kwao, lakini akija nyumbani kwetu naamini tutafunga goli 3.
Labda wewe unasemeaje matokeo haya 1-1? Je, ulihisi kuna goli lingine ambalo linaweza kupatikana?
Kama refa ingeongeza dakika 3 za nyongeza, mimi naamini tungepata hata magoli 2 kwa sababu wenzetu walikuwa tayari washazaufika.
Sawa. Unasemaje kipindi cha kwanza kuchezwa bila kocha na nusu yake ikaja kumaliziwa na kocha mpaka mpira ulipoisha?
Hii ni changamoto mojawapo kwa wachezaji, lakini nashukuru tumeweza kumaliza salama na wachezaji wangu wako vizuri, ingawa wengine wamepata injury kidogo, ila nashukuru ndo mambo ya mpira, ndo mpira ulivyo.
Maazimio ya ushirikiano yanaendelea ama kuna kidogo kina tatizo?
Ushirikiano utaendelea kama kawaida kwa sababu sisi ni wasanii, inabidi tuwe fair na tuendeleze sanaa yetu, tuoneshe ushirikiano kwa wenzetu.
Huyu anaitwa Sule ndo ambaye alikuwa anasababisha, yeye ni team captain upande wa Upendo Artist Group. Mimi ni wako Team Visual Effects ambaye nakutangazia kama wewe ni mtoto wa nguvu basi unaendelea kusubscribe ili upate vitu vingi vizuri ambavyo vinaendana na nyinyi. Asante.
Mimi naitwa Mangoka, ni Msanii wa kuigiza na wa kuimba.
Ndio.
Mimi sio mchezaji mpira, lakini nashukuru Mungu kwamba nimeipatia timu yangu au kundi langu la Upendo Artist Group bao ambalo limesababisha kwamba tumeenda suluhu, japokuwa sio matokeo mabaya, lakini sio mazuri, lakini nashukuru kwamba kwa chochote ambacho tumekipata hichi kuliko tungefungwa kabisa.
Wewe unahisi zile ni jitihada zako ama jitihada za mtu mwingine mpaka goli lile likapatikana?
Siwezi nikasema ni jitihada zangu, ni jitihada za wachezaji wangu wenzangu wote ambao tumeshiriki katika uwanja huu, na mimi peke yangu nisingeweza kufanya kile kitu ambacho nimekifanya. Kwa hiyo kwamba jitihada za wenzangu pia na pamoja na mimi zote zimesababisha tukapata matokeo haya.
Jinsi goli lilivyopatikana, unasikia ukaja ukasikia go, wewe ulistuka kiasi gani au ulikuwa na uhakika kiasi gani kwamba wewe ndio umeshinda?
Nilikuwa na uhakika kwa sababu mimi ndo ambaye nimeupiga mpira na mimi nilihakikisha mpaka goli linaingia, na nikajua kwamba mimi ndo nimelifunga ile goli na nikahakikisha kwamba ilikuwa ni goli.
Una masemo gani baina ya wasanii wenzako na wasanii ambao mmecheza nao?
Mimi nasema kwamba tu michezo ni kitu kizuri sana kwetu sisi tunapokuwa tunapata muda kama hivi, tunaalikana baadhi ya makundi na kufanya michezo mbalimbali kama hivi. Sasa hivi wanawake wanajishirikisha na rede, na sisi tumecheza mipira ya miguu. Kwa hiyo ninasema kwamba pamoja na wenzangu kwamba michezo ni mizuri na tuendelee hivi kushirikiana na kusapotiana na kuwatafuta pia hata watu wengine pia kucheza nao mechi kama hizi.
Asante. Huyu alikuwa Mangoka, ndo mshindaji wa upande wa Upendo Artist Group, na yeye alikuwa amefanya yake vizuri kabisa. Sisi kama kawaida tunaendelea kukupa maoni na data ambazo zinaendelea hapa. Usichoke kuwa nasi kwa siku ya leo, tutakupa mpaka mida hii saa 12 karibia tunaenda dada hapa ambao nao walikuwepo kama mashabiki timu pale fulani. Habari zenu?
Salama.
Kama kawaida. Unasemeaje mchezo wa leo?
Tumeenjoy, tumerelax.
Mmeenjoy kweli?
Yeah.
Mpira ulikuwa mzuri, labda niseme hivyo. Labda nyinyi ambacho mmekiona changamoto ni kitu gani?
Kama magoli afu tunazomewa aibu.
Ndio changamoto kweli. Labda dada unataka kusema. Asante mtazamaji wa G-Sport TV, kama kawaida huko ukiwa unaendelea uongozi mzuri kabisa, na sisi ni G-Sport tunaendelea kusababishia. Tutaenda kumtafuta.